Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yaani ushuhuda wa Yesu yenye kulitangaza neno la Mungu la ufalme wake hapa duniani katika mioyo yetu na maisha yetu ya kila siku, sawasawa na maandiko yanavyosema. Neno la Mungu leo tutasikia kutoka kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Ninasoma. Ikawa siku ya Sabato moja alikuwa akipita katika mashamba, wanafunzi wake wakawa wakivunja masuke na kuyala, wakiyapukusa-pukusa mikononi mwao. Basi baadhi ya Mafarisayo wakawaambia, mbona mnafanya lisilo halali siku ya Sabato? Yesu akawajibu akawaambia, hamkulisoma hata hilo alilolifanya Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wale aliokuwa nao? Jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu, akaitwaa mikate ile ya uonyesho, akaila, akawapa na hao wenziwe, ambayo si halali kuila ila kwa makuhani peke yao. Akawaambia, Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Yesu Kristo alikuwa akizunguka huko na huko akitenda kazi njema, akihubiri, akifundisha, aliponya wagonjwa, alijibu maswali ya watu wengi ambao walikuwa nayo, hasa kuhusu imani ya Mungu na kuhusu maandiko. Na watu wengine walimdhania vibaya, walidhani kwamba yeye anatafuta umaarufu. Wengine walimdhania kwamba anataka kuwa mtawala. Kwa hiyo waliokuwa kwenye utawala walikuwa wana wasiwasi naye, waliokuwa kwenye dini walikuwa pia wana wasiwasi naye. Na haya yalifanya makundi mbalimbali yainuke kutaka kushindana naye na kutafuta sababu za kumshtaki na kumkosoa. Kundi hili la Mafarisayo limeonekana likiwa mbele sana. Hapa wanaonekana wakitaka kumpinga na kumkosoa. Ilikuwa siku ya Sabato wakati anapita pamoja na wanafunzi wake katika safari yake ya huduma. Kama ilivyo, Yesu hapumziki. Na hata wakati mwingi watu wengine walipokuwa wanaenda kupumzika, yeye alikuwa anaenda kuomba. Mungu hapumziki kwa sababu sisi tunapolala yeye anatulinda, yeye hasinzii, halali. Yesu ni mwana wa Mungu. Na kwa hiyo pamoja na kwamba walikuwa wanazungumza habari za kupumzika siku ya Sabato, laiti wangelijua kwamba Yesu ni Mungu na ni mwana wa Mungu na kwamba hajawahi kupumzika, yuko kazini. Mafarisayo, kama nilivyosema hapo kwanza, wanaona kosa, lakini kosa hilo ni kwa sababu tu ya kuto kumfahamu Yesu Kristo ni nani. Wakauliza, mbona mnafanya lisilo halali siku ya Sabato? Lakini Yesu akawajibu kwamba hamkusoma, hamuelewi, hamwezi kukumbuka katika maandiko kwamba mikate ya uonyesho ambayo ilikuwa inawekwa katika hekalu na ambao walikuwa wanakula peke yao walikuwa ni makuhani. Hamkusoma kwamba kuna wakati ambapo Daudi aliingia na yeye hakuwa kuhani, lakini alipewa mikate? Na sio yeye tu, lakini pamoja na wale aliokuwa nao pia wakala. Na Biblia au maandiko hayajaonyesha kwamba lile lilikuwa ni kosa.
Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa katika huduma ambayo ilikuwa na kibali machoni pa Mungu. Kwa Yesu anawarudisha pale, hamkusoma? Kwa hapa Yesu alikuwa anataka kuonyesha kwamba hizi sheria zipo kwa ajili ya kutenda makusudi ya Mungu. Kusudi la Mungu la kuweka kanuni mbalimbali hazikuwa kupinga kazi ya Mungu, lakini zilikuwa kwa ajili ya kuelekeza ibada sahihi mbele za Mungu. Kwa hapa tunaona Yesu akitoa utambulisho wake kwamba mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato, ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba hamjui mnazungumza habari za nani, lakini mimi ninatenda kazi kama vile Baba anavyotenda kazi, na hata sasa nimekuja ili nimalizie kazi niliyoianza ya kuja kuokoa na kumleta mwanadamu kwa Mungu wake. Mpendwa mtazamaji, maneno haya yanatuonyesha jinsi ambavyo Mungu anajihusisha nasi na anatenda mambo mengi makubwa kwa ajili yetu. Lakini mwanadamu siku zote anaanza kutafuta makosa, anaanza kutafuta madoa, lakini tunamwona hapa Yesu Kristo akionyesha lile kusudi kubwa. Mpendwa mtazamaji, hata tunapokaribia kufika mwisho wa somo hili, ninapenda kukukumbusha au tujikumbushe kwamba Yesu Kristo yeye ndiye Bwana wa Sabato, ni mwana wa Mungu na amekuja hapa duniani ili kutuelekeza kwa Mungu, na yale ambayo mwanadamu anayaona, Mungu anayaona zaidi. Mwanadamu ataona mapungufu, lakini tukikaa pamoja na Yesu tutajifunza mambo mengi ambayo yeye ameyakusudia. Kwa kumalizia, ningelipenda kukupa nafasi, pendwa mtazamaji, nafasi ya kuweza kutafakari maisha yako. Yesu Kristo amelileta neno lake. Mara nyingi tunaweza tukawa tuna wasiwasi wa kuyapokea yale ambayo Mungu anayaleta, na haya ni kwa sababu ya mapokeo ambayo tumekuwa nayo, lakini Mungu ameleta neno lake ili kwamba tupate kumtambua yeye ni nani. Njia yake ni nyepesi, anachohitaji ni sisi tuweze kumpa nafasi yeye. Tukimruhusu yeye kututawala katika maisha yetu, atatuongoza katika njia iliyo njema. Wakati huu nitapenda niombe kwamba Mungu aweze kukupa neema ya kupata kulielewa na kulipokea neno lake. Baba Mtakatifu, Mungu uliye mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya maneno haya ambayo tumeyasikia. Ninaomba kwamba Mungu, neno lako likaweze kupokelewa ndani ya mioyo yetu, tukajue Bwana ya kwamba wewe ndiwe Bwana wa yote. Wewe ndiye uliyeumba mbingu na nchi, na wewe ndiye unayetawala juu ya uumbaji wako. Ninaomba Bwana ukamsaidie kila mmoja ambaye anasikia maneno haya kukuruhusu wewe kuwa na nafasi katika maisha yake, katika jina lako takatifu, amen.